Mwezi mpya imekuwa ikitoka listi ya wasanii 10 ambao wamekimbiza ile kinomanoma kwa upande wa views pale katika platform ya YouTube. Kwa mujibu wa Chata Data TZ, tayari imetoa listi ya wasanii 10 ambao wamekimbiza ile kinomanoma kwa upande wa views katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Hapa namaanisha mwezi wa 11. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kabisa unagusa button hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele hapo pembeni, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Na hii ni Christmedia. Bila kupoteza muda, ngoja tuende direct tukaangalie na wasanii wangapi ambao wametisha ile kinomanoma katika ile top 10 ya wasanii ambao wamekimbiza katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Tukianza na namba 10, namba 10 inashikiliwa na msanii Macvoice au Macvoice kutokea kwenye record label ya Next Level Music inayomilikiwa na mtu mzima Rayvanny of Van Boy. Macvoice kwa mujibu wa Chata Data TZ ametazamwa na watu 2,490,000 pale katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba. Namba 9 inashikiliwa na msanii Marioo ambaye Rena anatamba na ngoma yake ya Bia Tamu, ametazamwa na watu milioni 3.34 pale katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Nafasi ya 8 inashikiliwa na msanii Nandy aka African Princess, mmoja msanii wa kike ambaye anafanya poa ile kinoma noma kwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ametazamwa na watu milioni 3.58 pale katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba 2021. Nafasi ya 7 inashikiliwa na msanii kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi maarufu kama Lavalava ambaye ametazamwa na watu milioni 5.59 pale katika mtandao wa YouTube mnamo mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Nafasi ya 6 inashikiliwa na msanii Alikiba, King wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, msanii ambaye kwa sasa anafanya poa ile kinoma noma kupitia albamu yake mpya ya Only One King yenye track 16, ambapo Alikiba kwa mujibu wa Chata Data TZ ametazamwa na watu milioni 7.85 pale katika mtandao wa YouTube mnamo Novemba 2021. Na cha kuongezea hapa kuhusu Alikiba, Alikiba Rwana anafanya poa ile kinoma noma na track yake inayofahamika kama Utu, ambayo ni ngoma ambayo imekaa kwenye chati za Boomplay kwenye top 100 song ikiongoza kwa muda wa wiki 5 mfululizo. Lakini pia albamu yake mpya ya Only One King mpaka muda huu unavyokusanua imeshatazamwa na watu, imesikilizwa na watu zaidi ya milioni 20.6 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda kule Audiomack, albamu yake imetimiza streams zaidi ya milioni 11. Lakini pia nafasi ya 5 inashikiliwa na Malkia kutoka kwenye record label ya WCB maarufu kama Zuchu, ametazamwa na watu milioni 8.04 pale katika mtandao wa YouTube mnamo Novemba 2021. Na ukizungumzia wasanii wa kike ambao kibongobongo wanafanya poa ile kinoma noma, lakini pia this time amekuwa akiingia kwenye tuzo nyingi nyingi za kimataifa, ni pamoja na msanii huyu kutokea pale WCB maarufu kama Zuchu ama I am Zuchu. Nafasi ya 4 inashikiliwa na msanii Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, fundi wa ngoma za mapenzi ama fundi wa ngoma za mwambao bana, ametazamwa na watu milioni 13.5 pale katika mtandao wa YouTube mnamo Novemba 2021 kwa mujibu wa Chata Data TZ. Lakini pia nafasi ya 3 inashikiliwa na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy Boss kutokea kwenye record label ya Konde Music Worldwide inawamiliki ama inawasimamia wasanii kama Country Boy, Ibra, Anjella, Cheed pamoja na Kill. Kwa mujibu wa Chata Data TZ, Harmonize kwa mwezi Novemba 2021 ametazamwa na watu milioni 18.7 pale katika mtandao wa YouTube. Na this time Harmonize of course anaendelea kufanya poa ile kinoma noma na albamu yake mpya ya High School Album ambayo pale katika mtandao wa Boomplay imeshapata streams zaidi ya milioni 9.6 ikiwa inakaribia kufikisha streams milioni 10. Lakini pia tukienda pale Audiomack still bado inafanya poa ile kinomanoma, na hii album mpya ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, bila shaka msanii huyu alitarget soko la nje kwa sababu humo ndani ngoma nyingi ametumia lugha ya Kiingereza. Nafasi ya pili inashikiliwa na mtu mzima Rayvanny OV Van Boy, msanii ambaye amesainiwa chini ya record label ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB, inayomilikiwa na Star Diamond Platnumz, lakini pia yeye pia ni mkurugenzi wa lebo ya Next Level Music inayomsimamia msanii Macvoice ambaye ameshika nafasi ya 10. Kwa mujibu wa Chata Data TZ, mtu mzima Rayvanny V Van Boy ametazamwa na watu milioni 19.5 pale katika mtandao wa YouTube mnamo Novemba 2021. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na msanii Diamond Platnumz ambaye kwa mujibu wa Chata Data TZ ametazamwa na watu milioni 29.4 pale katika mtandao wa YouTube. Na Diamond Platnumz ndo msanii ambaye tangu mwaka huu tunauanza mpaka kufikia mwezi huu wa 11 mwaka huu 2021 amekuwa akiongoza kwenye chart data za YouTube kwa kuwa na streams nyingi ama views wengi pale katika mtandao wa YouTube. Na bila shaka ndo msanii pekee ambaye ametazamwa sana, video zake zimetazamwa sana na zikiwa na views wengi kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana hapa nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki. So kwa upande wa views, msanii Diamond Platnumz pale katika mtandao wa YouTube anaonekana kuwa ni msanii ambaye ana nguvu sana, akitengeneza views wengi kupitia video zake, lakini pia akiwa na namba kubwa subscribers pale katika mtandao wa YouTube ukilinganisha na wasanii wengine ambao wanatokea hapa Afrika Mashariki. So kwa mwaka mzima sasa tukiwa tumebakiza mwezi mmoja, Star Diamond Platnumz still bado anaongoza kwenye chati za YouTube kila mwezi pale ambapo zinakuwa zimetoka. Kwa mujibu wa chati data TZ zinadai kwamba Star Diamond Platnumz still bado anasimama namba 1 kwa upande wa views pale katika mtandao wa YouTube. Wanatuambia kwamba ndio msanii ambaye anaongoza kutazamwa zaidi kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana hapa Afrika ya Mashariki. Bana, una mtazamo gani kuhusu top 10 hii ambayo imetoka ya wasanii 10 ambao wanaongoza kwa kutazamwa zaidi pale katika mtandao wa YouTube mnamo Novemba 2021? Dondosha maoni yako hapa chini, mimi comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina moja tu, yani ChristMedia TZ. Bye bye, see you next time.